Kama huna adui, basi mfikirie vizuri mamako mzazi anaweza kuwa amekuzalia adui mmoja. Wakati mwingine wale tuliozaliwa nao wanaweza kuwa maadui wetu wakubwa kuliko hata watu wa mbali. Yule ambaye unategemea kuokoe wakati ukiwa kwenye hatari ndiye anayesababisha hatari. Wapo ndugu walionyonya ziwa moja, hawaongei wala hawapendani, wanashtakiana kila kukicha. Ni aibu na ukosefu wa hekima kuona ndugu wa familia moja kuishi uadui mpaka kutamani mmoja afe. Wengine unakuta mmoja akipata shida wanashangilia na kufanya sherehe. Ukute uadui mwenyewe umetokana na kushindana nani mwenye mali na fedha nyingi, na mbaya zaidi wazazi nao wanampenda yule mwenye fedha na kumdharau mwingine na kufanya uadui uwe mkubwa zaidi. Sikia nikwambie, ndugu yako ni ndugu tu, mheshimu hata kama Mungu amekubariki na mali. Mungu anajua kwa nini amefupisha mabawa ya ndege wengine. Wengi wetu tumenyimwa baadhi ya karama na vipaji kwa sababu pengine tungewaumiza mno wengine. Kuna ndugu zetu wengine kama wangepata elimu ya juu, pengine watu wote wangepaswa kuongea Kimombo. Jishushe, Mungu aendelee kukupa mengi, wala usimnong'oneze kiziwi wala kumpungia mkono kipofu. Wapo waliofunga moyo, wasiopenda kusikia hata unapojaribu kumfundisha jambo jema. Wengine unawatendea mema, wanakupotezea, wanajifanya hawaoni. Hawa nao ni vipofu na viziwi wa kujifanya wa kileo, yaani kwa kimombo tunawaita modern generation. Ngoja nikwambie, kuku waliolostiwa hawaruki mdomoni wenyewe, lazima utumie mikono yako kuwaweka. Hivyo hivyo itumie vyema mikono yako kutafuta mafanikio yako, kwani usipojishughulisha na kujituma, hata mkeo ataonekana kama mjane kwa kujitafutia yeye kila kitu. Padri Nzaro aliuliza, uliye na familia unawaonaje watoto wako? Ni jambo la kujivunia au ni jambo la aibu? Na je, unajivunia kuwaona namna wanavyojiweka mbele ya wakubwa wao? Je, vipi kuhusu mavazi yao? Yanakufanya uone fahari kuwatambulisha kuwa ni watoto wako au unaona aibu kwa sababu ya mwonekano wao? Je, uliweka nguvu za kuandaa ili wasije kuwa sababu ya aibu yako leo? Na mimi pia nakuachia homework. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zama za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 2. Zing'alishe nyota za watoto wako ili mamajusi wawaone na wawaletee dhahabu. Mtoto ni baraka, tena baraka inayotoka kwa Mungu. Kumzaa na kumtelekeza ni dhambi isiyosamehewa kwa Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni baba, wajibika kisawasawa. Kama wewe ni mama, wajibika ipasavyo, ili uweke alama hata kwa vizazi vya vitukuu vyako. Kuzaa watoto na kuwatelekeza kwa kigezo cha maandiko ya zaeni mkaijaze dunia ni ujinga usio na mfano. Bora usiwazae kuliko kuwazaa na kuwatesa viumbe wa Mungu.